Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Sasa siku ya jana usiku wa kuamkia leo, by the way, kuna michezo mbalimbali ilikuwa inaendelea na hii ni michuano ya kuqualify kuelekea kombe la dunia. Na moja kati ya mechi ambayo watu wengi walikuwa wanaitazama ilikuwa ni mechi ya Chad dhidi ya Ghana. Why? Kwa sababu pale Chad kuna mchezaji kutoka kwenye ligi ya Tanzania kwa maana ya Celestine Ecua ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans. Na unajua Ghana ina muunganiko wa wachezaji wengi ambao wanacheza abroad, ambao wana performance nzuri sana. Matokeo ni 1-1 na yanaweza kawa si matokeo ambayo yalitarajika kwa sababu Ghana yupo nyumbani. Ukiangalia head to head Ghana na Chad utagundua kwamba Ghana wako juu zaidi. Lakini Chad wameweza kupata matokeo ambayo ni mazuri na hiyo ambayo ni sare by the way. Na si sare tu, hilo bao limefungwa na Celestine Ecua, moja kati ya bao bora sana mpaka CAF ameliposti. Bonge moja la bao. Yani mtu amekokota mpira kutoka kwenye eneo la kati, tunasema kama mita 30, amewachukua watu, amepita katikati yao and then akaenda kupiga jishuti. Haimaanishi eti anacheza kama central attacking midfielder, hapana, anacheza kama winga, tena winga ya kulia. Lakini anachoweza kukifanya jamaa sio winga wa zamani. Sio winga wa zamani ambaye inabidi aende kwenye kibendera and then amimine majaro, hapana. Huyu ni winga ambaye yeye kazi yake ni kukati na kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la midfield and then na kufanya maamuzi kwenye ile eneo. Kusema la kweli amefanikiwa. Na nadhani ile mechi inaweza ikawa imetupa taswira sasa anaweza kuisaidiaje Young Africans. Amefanya dribbling moja hatari sana. Na vitu hivi niliona anavifanya kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Rayon Sports pale Rwanda. Japokuwa havikuwa kwa kiasi kikubwa sana, na kitu kilichokuwa kinamisi ilikuwa ni ending product, kwa maana lile zao la mwisho. Lakini kwenye haya mambo mengine kufika kufanya hivi, to be honestly, jamaa alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini zao la mwisho ndo lilikuwa ni tabu sana. Hapa Young Africans wamepata mtu, hakika hawajapigwa. Huyu ni mtu na nusu.